Tangu hapo jana matokeo urais yalipotangazwa. Mwanahabari mwandamizi Duncan Khaemba na mpiga picha David Otieno waliorauka kufuatilia hali halisi,
So this is Ayany where we are, where the police fired tear gas at the media and actually threatened to shoot.
wakijipata kwenye kona mbaya. Mamia ya maafisa wa polisi waliokuwa wamepiga doria hawakuwasaza wanahabari hao. Kisa na maana, walikuwa na hatia ya kuvalia mavazi ya kujikinga dhidi ya risasi. Licha ya barua hii kutoka kwa kituo cha kumiliki silaha au bunduki nchini na waliokuwa nayo kama idhini rasmi kuvalia mavazi hayo, maafisa wa polisi waliwafululiza hadi kwenye kituo cha polisi cha Kilimani.
On free bond, not cash bail. Free bond for being in possession of a helmet and body armor without a license. Without? Kule nyuma unasema body armor haina number, is black.
Na helmet.
And black helmet held as exhibits. Sasa no, itaandikwa.
They have serial numbers za kampuni. Oh.
If the serial numbers are there, they will be written.
Kwenye mtandao wa kijamii Twitter, chini ya kauli mbiu Free Khaemba, wengi wakieleza kughadhabishwa na hatua hiyo waliosema inakiuka uhuru wa vyombo vya habari nchini. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi, Kivumbi.
Katika taarifa nyingine kuwahusu wanahabari, wamekuwa kwenye jukumu la kuwaarifu Wakenya kuhusu habari, lakini juhudi zao za kujaribu uongozi kutaka kuwawakilisha Wakenya hazikuambulia patupu. Wanahabari Mohamed Ali, Granton Samboja, Naisula Lesuuda, Enoch Wambua na Muthoni wa Muchomba ni wanahabari ambao sasa wamekuwa wawakilishi baada ya kushinda kwenye uchaguzi. Tupate taarifa hiyo.
Katika uwanja mdogo wa ndege wa Grand Central Airport, Afrika Kusini. Makao makuu.